Coming. Life in design, Valentino Goni. Alhamdulillah, it's a big money coming. Malaika mi obi ononi. Love in Bali is different goni. Yeah.
Sawa, ni time ya Connect sasa hivi na tumeenda kuweka makazi. Tumetoka Marekani, leo tuko nchini Nigeria.
Safi.
Na tumeweza kupata nafasi ya kupiga story na msanii wa Davido ambaye anaitwa Logos Olori. Huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri pia, napo yupo kwenye lebo kali ya OBO, so ni kitu kizuri sana. Na moja kati ya vitu ambavyo tumemuuliza ni kuhusiana na jambo la yeye kuita EP yake Logos. Mwanzoni nilivyotaja hili jina nilijua ni Lagos. Kumbe ni Logos. Na lakini pia napo mle ndani kwenye EP yake kuna wasanii wawili tu ambao wameshirikiana nao ambao ni Davido Obio pamoja na Musa Keys. Na kwa nini amewashirikisha tu wasanii wawili? Kwa sababu mwisho wa siku Nigeria kuna wasanii wengi sana. Lakini haya ndo ambayo Logos aliyasema.
Yeah, because I wanted it to be an introduction, an introduction to my fans that this is Logos Olori and this is an introduction to my music. This is my first debut EP. So, yeah, my debut EP, so it's my first project. So I wanted people to see that's Olori. Yeah, it's my, represent me. Yeah. No, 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 it wasn't even that. It was just the flow. We were in Dubai when we had the song with Musa Keys, and when we came to Nigeria, I just wanted David to be on the project. So it was just the flow. Like, I flow music with people. This EP has been like, I've been doing the EP for a year. I have songs with different people, so I'm going to come out on different projects. But it was just the flow of what we were doing. It wasn't intentional, like, okay, I want to. It was just the flow. We just went with the natural flow of things.
Sawa, kwa niaba ya ndugu yangu Mchaga pamoja na wana refresh wanaoangalia saizi ambao nataka kwenda kutafsiri kile ambacho amekiongea.
Logos Olori.
Okay, ambaye amesema ndio ni kwa sababu nilitaka iwe kama utambulisho kwa mashabiki zangu, lakini huyu Logos Olori na ndio utambulisho wangu kwa muziki na hii ndio EP yangu ya kwanza, kwa hiyo ndio maana nikaipa jina langu. So ni kama kipindi kile I am Zuchu, yani kwamba watu walikuwa wanataka kujua kwamba okay, huyu ni nani? I am Zuchu
Yaani unaua ndege wawili kwa wakati mmoja, maanake unalitengeneza jina lako watu wakufahamu zaidi, lakini pia hiyo EP yako ambayo umeipa jina lako nayo inakuwa
kwa wakati mmoja. Okay. Yeah, lakini pia napo amesema sababu ya kuwashirikisha wasanii wawili ambao ni Davido pamoja na Musa Keys ni jamaa walikuwa wako katika sehemu moja Dubai, ambapo kipindi hicho walikuwa Musa Keys pamoja na Obi walikuwa wanatengeneza ile Unavailable.
inafahamika zaidi.
So ilikuwa ni rahisi kwake yeye kupata watu wote wawili, lakini mwisho wa siku nadhani aliona kwamba wanafaa ni hao tu wanafaa kufanya kuwepo kwenye EP yake. Sawa, unajua bwana Mchaga, siseme hivi hii in a bad way, lakini moja kati ya vitu ambavyo viko very sensitive na sisi Waislamu tuko hivyo, endapo ukifanya video, music video au chochote, ukaja ukavalia either mavazi au ukasema kitu chochote ambacho kinahusiana na dini ya Kiislamu, oya, hatutakuacha salama. Hii iko worldwide, eh?
Tunadili na wewe, tunadili na wewe.
Tuna deal na wewe. Sasa moja kati ya tukio ambalo aliweza kulizungumzia ndugu yetu Logos Olori ni tukio lake la yeye kushambuliwa na Waislamu kutoka nchini Nigeria kwenye nyimbo yake ya Jalelo, ambapo mle ndani bana
Logos Olori. Jayelo. Okay. Jalelo Jayelo.
hiyo ulosema wewe sasa hivi. Sawa, ambao mle ndani bana alivaa mavazi ya kanzu, lakini pia napo walikuwa wakionekana wakisali. So kuna mambo ambayo yalifanyika mle ndani, wakaona okay, dini sio kitu cha kuchezea, na wakaona Waislamu wa Nigeria wakaona kama ni kitu ambacho kilionekana kama ni mzaha mle ndani, na mwisho wa siku watu wengi walikuwa wamekasirika. So ilitakiwa, ambao mwisho wa siku nadhani ndicho alichokifanya yeye pamoja na Davido kuomba radhi kwa kile ambacho alichokifanya kwenye music video ile.
People, and it was just a little misunderstanding.
Yeah.
We did a video. I was trying to celebrate the Muslim culture and tradition, but I didn't know that they are not supposed to dance on the mats that they are praying on. So it was little, little mistake that we did in that video. It was not actually a lot, but it was some mistakes we did and they were not happy. But we talked to people and it was good. I learned my lesson, and next time I do my research more so I don't annoy people. But yeah, but it's good. We moved past that, and now we're doing great music and great art, and it's all positive energy.
Sawa. Oho, sasa nukuu ya kile ambacho alichokiongea ambaye anasema nadhani yalikuwa ni makosa madogo tu ambayo hayakueleweka. Okay? Nadhani yalikuwa ni makosa madogo tu ambayo hatukuyaelewa. Ilikuwa ni kwamba haikutakiwa watu waonekane wakiwa wanacheza msikitini na namna ile, lakini yote nimejifunza katika hilo na siku nyingine nitafanya utafiti wangu kabla ili nisije kuwaudhi watu tena. So kuna namna ambayo ameelewa, lakini inapokuja kwenye swala la dini ni kitu sensitive sana.
Safi. Ameelewa. Amejifunza.
Yaani kitu ambacho hutakiwi dini au mambo ya kifamilia, mambo ya culture ya watu, huwezi ukaenda kwenye mitandao au ukasema Wachaga wanafanya hivi au Wachaga wa Bahiri.
Kabisa. Natafutwa leo.
Sawa, lakini kwa wasanii wa Tanzania ambao wanatamani kufanya naye kazi ni pamoja na Diamond Platnumz. Hivi unadhani kwa nini wasanii wengi wa nje wa pop wanatamani sana kufanya kazi na Diamond Platnumz? Yaani imekuwa ni kwamba ukiwauliza watu wa nje.
Kwa sababu anafanya vizuri, mbona in short and clear.
Okay.
Kwa sababu anafanya vizuri. Ni msanii mkubwa kutoka East Africa.
Sawa.
Anafanya vizuri.
Okay.
Ni worldwide artist.
Hiyo umepigaje ya mwisho?
Artist.
Sawa. Tuangalie hiyo insert fupi kuhusiana na hicho, then turudi kwa ajili ya stories zingine za international.
Yes, okay. Diamond Platnumz. A lot of sometimes I don't want to say, but Diamond Platnumz definitely, yeah, Diamond Platnumz. I love him. I love his music. He has done a couple of songs with Davido as well.
Refresh.
Tumetoka nchini Nigeria, tunaelekea Marekani,
Marekani. Tunakwea pipa mpaka tu Marekani. Lakini hapo Nigeria leo anapiga story na Logos Olori nani?
ni Trigger.
Tumpe basi maua yake.
Jamani, Trigger alikuwa anafanya interview, ni mwana kaka fulani hivi anajiitaga Ruga, ana nywele fulani hivi.
Ndugu yake na Jeremy Frimpong wa Bayer Leverkusen.
Sawa.
Tuendelee.
Okay, I like that, I like that.
Refresh.